Asanteni sana wanabunge. This is a rejoinder to the statement that has been read. The proposals that the Bunge la Mwananchi has given to the president are out of goodwill. We are not forcing the president to implement what we have said, but because we love our people so much and we don't want to be at loggerheads with the government, kindly adopt good leadership skills that is going to entrust you with the people. Tunataka tabia za Rais Ruto ireflect upendo ya Baba Raila Amolo Odinga kwa wananchi. That is why sisi kama watu ya baba tuliona badala tukae, sisi hatutaki kuchora vitu yule mtu alikuwa anachora kwa mtandao. Sisi tunataka kumpea the platform to rectify the wrongs he has been doing so that he can win again the trust of people. Nyinyi kama watu wa Jacaranda mnakumbuka kitambo Ruto alikuwa mtu wa ODM. Wakati alikuwa ODM hakuna mtu aliwahi umiza, lakini vile alikuwa UDA tabia yake ikachange. So we want him now that he's closer to ODM. Ruto sasa uko karibu na baba. Baba hawezi encourage abductions and torture. So we ask you, and I've given you a few policies that if you implement and even some books, ufanye revision. Hii kitabu tumepea Ruto asome ndio kitabu King Charles anasoma anaongoza nayo England. Hii kitabu ndio Putin anasoma anaongoza naye Russia. Hii kitabu ndio Adama Barrow anasoma huko West Africa. So we have given Ruto best revision materials, atakuwa good president. On regional politics kuna kitu moja nilikuwa nataka kusema. Speaker wa bunge yetu aliniuliza leo, wewe Ogonda, hii mambo ya governor ya 2027 unaona aje? Nikamwambia governor 2027 farasi ni mbili. Tuko na kijana wetu hapa ambaye tunampenda sana, anaitwa nani? Kwani Babu siku hizi ana fans hapa?
Babu.
Haya, kuna kijana yetu hapa Babu Owino ambaye is so promising. The only person with 6 degrees. Though hajakuwa na title ya doctor. Na tena tuko na timu mwenyewe ambaye sasa ni doctor. Sasa nataka kuhimiza Wakenya na wana Nairobi. Ikifika 2027, Tim Wanyonyi alisema ako tayari kwenda mchujo. Wataenda na Babu. Na tunajua, unajua Babu ni mtu roho safi. Mimi nimeongea na Babu na nimemjua. Akiongeleshwa vizuri atawachia team na timu aendelee, yeye achukue 2032 kwa sababu he is still young. Yeye ni kijana kama mimi. Na watu wa Embakasi South wa Embakasi East wanampenda sana. Kama mtamuacha aende juu, mjue mtabaki yatima. Mshikilie Babu abaki hapa, awache pale juu kwanza 2032 ashike akiendelea naye. Mimi kama political advisor wa Babu, mimi najua aliniambia niseme hivyo, na kama mnashuku wale wanaongeanga na yeye muulize. He loves ODM. Kuna watu wanasema anataka kutoka ODM. Hawezi toka. Huyo ni kijana ya baba na wanapendana. Hawezi toka ODM. Babu ako ODM, team ako ODM, na hawa watu wawili, mmoja yao ni governor, mwingine atakuja kukuwa governor baadaye. Tuonyeshe Babu mapenzi kwa sababu Babu ni ya ajabu yenye adabu. Asanteni sana.